And inventions that we want Africa to start producing.
Ni afueni kwa wanafunzi wa shule ya mseto ya upili ya Kisima, kaunti ya Samburu, baada ya kujengwa kwa bweni kwenye shule hiyo kuwastiri. Wengi wao wakiwa wanafunzi wa kike walikuwa wakikumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo hatari ya ndoa za mapema na vile vile mimba za mapema zikitishia kuwalazimu kukatiza masomo. Aliyekuwa mwakilishi wa kike wa Samburu, Maison Leshoomo, aliwapa mito na vitanda ikiwa msaada kutoka kwa Ida Odinga.
Hii dormitory imechukua karibu miaka 2 bila kukamilika, na bila ilianzwa, mimi ndio nilianzisha through walimu wa shule. Walimu wa shule, headmaster na timu yake walikuja wote na kuniambia shida ile iko kwa hii shule, haswa kwa wasichana, na wakaomba tutafute namna ya kuweka dormitory ya wasichana kwa sababu watoto wa mbali wote walikuwa wanalala wanagombolewa town, walale hapo. Na wakati walileta hiyo shida, nikaona ni kweli ni shida ngumu na ni shida mbaya, na nikahakikisha kusema okay, tutakubali tuone pale tutapata pesa. Na hii dormitory ni ya watoto, si watoto wa Maison ndio wako, ni watoto wa Samburu, ni watoto wa Kenya mzima. Hapa utapata watoto anatoka Nyahururu, unapata watoto anatoka Rumuruti, hata unapata mtoto anatoka Nakuru. Kwa hivyo hii ni ya Kenya mzima, sio ya Samburu.